Mtazamaji wa Mafie Online TV, hii hapa ni namna ambavyo KKKT Marathon ilivyogeuka kuwa fursa kwa wajasiriamali wa jiji la Arusha, hususan mama ntilie wanaojihusisha na uuzaji wa chakula katika jiji la Arusha. Hapa wanafunguka namna ambavyo wamejipatia fursa kupitia mbio za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambazo ilikuwa ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa kanisa hilo, wakiwa wametimiza miaka 63 tangu kuzaliwa kwa kanisa hilo.
Steven Msamo ni mjasiriamali wa mkoa wa Arusha na ni mamalishe. Leo hii tumekuja kwenye KKKT Marathon. Sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufungua michezo, na pia tunamshukuru waziri wetu sanaa, michezo, habari na utamaduni Christian Paul Makonda. Jinsi gani amefanya jiji letu la Arusha kuonekana ni jiji ambalo kila siku linaekaeka, na hususa Arusha yetu ni kitovu cha utalii na utalii ni maisha. Sisi tunaendelea kuomba tukiwa wajasiriamali wadogo kama kina mamalishe, tunaendelea kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan pia kujali kundi kubwa la mamalishe. Leo hii KKKT dayosisi hiyo imetuona hata sisi kina mamalishe, wametupa mabanda bure bila kuchajiwa shilingi 10. Tunaendelea kuwapongeza KKKT na Mungu aendelee kuwaeka. Hakuna mwanamfanyabiashara wa hapa leo aliotozwa wa michezo. Leo hii tumepata biashara mamalishe, tumeuza ndoo ya kwangu, ndugu mtangazaji.
Na wananifahamu kama Lucy, lakini wengine wananifahamu kwa jina la Lucia Makeke. Tunatoa pongezi kwa kanisa la KKKT kwa kutuona sisi wajasiriamali wadogo na kuweza kutuwezesha. Tumekuja hapa hatujatoa hata shilingi moja, tumepewa mabanda bure na tumeweza kufanya vizuri sana. Tunatoa pongezi pia sana kwa mama yetu, rais wetu Samia, Mama Samia. Tunatoa asante nyingi sana pia kwake kwa kuweza kuwakumbuka wajasiriamali na pia.
Na hii ni Mafie Online TV.